Attention, attention, please. This is Mambo Mseto.
Danny Gift kwenye Mseto, karibu sana.
Nashukuru sana.
Siku hii ya msimu wa Pasaka kwanza umeusherehekea vipi kwako?
Kwangu nafikiri imekuwa ni Easter nzuri. Lakini kitu ambacho nimegundua kwamba si kama kitambo tulipokuwa watoto. Yaani ilikuwa kwetu ilikuwa hafla kubwa, inabidi tusafiri mashambani, manyumbani, lakini hii unakuta labda mtu anaendelea na shughuli zake za kawaida tu. But kwangu jana nilikuwa na event ambayo ilikuwa inaitwa Worship Clinic Easter Edition pale kanisani kwetu, ambayo ni inaitwa Life Church International, iko pale Kenya Cinema.
Wapi kanisani iko wapi?
Hakunanga cinema hapo, ni church. So basically nilikuwa na hiyo event, actually it was my event ambayo tulikuwa tunachambua Easter from the historical background point of view, na mbona ikaitwa Easter, na actually kwa Kikristo si Easter, ni Passover. Actually hata kuingilia kwa maandiko hakuna jina kama Easter kabisa.
Aha. Okay, sasa hebu tufafanulie kwa sababu sasa kwa wale ambao hawajui, hebu tufafanulie sasa.
Basically Easter ilikuwa ni function ya pagans. Pagans ni wale watu, ilikuwa it's a Roman celebrations ambayo ilikuwa inasherehekea jamaa alikuwa anaitwa Tammuz. Hii ni mambo labda ukienda kwa historia background utaelewa. Vile Hebrews walichukuliwa wakawekwa chini ya colonization ama walichukua chini mamlaka ya Rome. Romans, Caesar akarealize hii celebration ya Easter. Actually Easter inatoka kwa East. Ilikuwa ni celebration ya kucelebrate jua, the sun god ambaye anatoka East. So ilikuwa ni celebration ilikuwa inafanywa asubuhi na mapema, watu wanaamka mapema kufanya ceremony ya kucelebrate the sun god ambaye anatoka East, ikaitwa Easter.
Okay. Aha. Aha.
Lakini kwa Kristo ukiangalia kutoka kwa maandiko kutoka time ya Moses walikuwa wanatoka Egypt, ilikuwa inaitwa Passover.
Aha.
So actually hata ukiangalia kwa maandiko Yesu akienda kusulubishwa, hii ilikuwa ni Passover, ilikuwa ni season ya Passover. But sasa venye waliyeko chini ya Roman Empire ikabaki wakarealize hii events mbili zina happen almost the same time.
Zinawiana. Aha.
So venye waliyeko hivi ikakuwa corrupted ikaitwa Easter, but initially kwetu wa Kristo tunafaa kucelebrate Passover, sio Easter.
Passover.
Na actually nimerealize ni celebrations mob sana za Kikristo. Hata Christmas unakuta labda tunaambiwa ni 25th, but ni calendar ya Romans walikuwa na celebrate a different kind of celebrations, but kwa sababu corruption iliingia wakacorruptiwa na sababu wako chini hiyo mamlaka ya Romans, ukakuta ni kama kuna vitu fulani ziliweza kuaffectiwa.
Celebration. Aha.
But initially ukienda kwa maandiko hakuna kitu kama Easter kabisa.
Sasa kama ulikuwa hujui, sasa umefahamu. Kwa hivyo issue ni kwamba ni Passover.
Ehe, Passover.
Inastahili kuwa Passover.
Kwa Kiswahili wanaisema vizuri ni Pasaka, but Kizungu Easter.
Pasaka. Ah.